Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya operation ya Desert Storm Phase 2. Hii ni vita iliongozwa na taifa la Marekani kwa ushirikiano na mataifa rafiki kama Uingereza hadi kupelekea tamati ya utawala wa Saddam Hussein huko Iraki. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Saddam Hussein alikuwa rais wa Iraki kuanzia tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1979 mpaka tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2003. Wake zake ni Nadal Ali Hamdani, Samira, Shaibandari na Sajida Taifa. Wanawe ni Uday Hussein, Qusay Hussein, Raghad Hussein, Hala Hussein na Rana Hussein. Hivi ndivyo Saddam Hussein alivyonyongwa na jeshi la Kimarekani kupitia serikali ya Iraq. Saddam Hussein alinyongwa mnamo Desemba 30 mwaka 2006 kama nilivyotangulia kusema, kwa mujibu wa taarifa zilizotumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraq Zalmay Khalilzad kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Saddam alionekana mwenye hasira na alikuwa akitetemeka kabla kunyongwa. Taarifa hizo zilisema kuwa Saddam Hussein alipelekwa kwenye gereza lililonyongwa na jeshi la Marekani, jukwaa lililonyongewa lilijengwa na Marekani, lakini utekelezaji na usimamiaji wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraq. Saddam aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa kwa kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Mikono yake ilifunguliwa na Saddam alisomea mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraki. Alipoulizwa kama anahofia kufariki, Saddam alijibu, sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi. Baada ya kusomewa mashtaka yake, Saddam alimkabidhi msahafu aliokuwa akiusoma naibu wa mwanasheria mkuu wa Iraki, Monaiki Alifarun, na kumwomba ukabidhi kwa familia yake. Alifarun aliahidi kuukabidhi kwa familia yake. Saddam alifungwa tena mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa minyororo. Alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa, mmoja wa walinzi alisikika akisema nenda motoni na kumfanya Alifarun awaonye watu kuwa hakuna mtu mwenye haki ya kusema chochote. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa wa Iraki wakipiga kelele za Muqtada, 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 wakiashiria jina la kiongozi wa Shia. Muqtada al-Sadr alipata umaarufu baada ya kuanguka kwa Saddam Hussein. Maafisa wa Iraki walikuwa wakimtukana Saddam na kuchukua picha na video za kunyongwa kwake. Saddam alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mfupi baada ya shimo chini ya kitanzi kufunguka na kufanya mwili wa Saddam uning'inie. Mwili wa Saddam ulihifadhiwa na baadaye ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Alifaruni alielezea jinsi alivyoshuhudia maafisa wa Iraki wakipiga picha na kuchukua video za tukio hilo kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo. Picha na video za kunyongwa kwa Saddam Hussein ziliingizwa kwenye internet na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam Hussein alivyonyongwa. Mtandao wa WikiLeaks ulimalizia kwa kusema serikali ya Iraq ililaumiwa kwa kuruhusu kuvuja kwa picha na video za tukio hilo. Mpaka hapo ndiyo ikawa mwisho wa maisha na himaya ya Saddam Hussein kule nchini Iraki au Mesopotamia ya kale kama ilivyoelezwa kwenye vitabu vitakatifu vya Waislamu na Wakristo. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.